Nimewahi kuambia mara nyingi sana kwamba hapa mtu yoyote aliyeokoka hana tofauti na mtu yoyote ambaye unamfahamu huko nje, kwa maana ya haki mbele za Mungu. Yaani mtu yoyote ambaye ameokoka akitokea hapa Tanzania ana haki sawa mbele za Mungu na mtu aliyeokoka akiwa Nigeria, akiwa nchi yoyote unayoifahamu wewe. Na nikakupa mfano mwepesi, nikwambia wale watumishi wanaotumiwa sana na Mungu kwenye viwango vya juu sana, wao pamoja na wewe mna haki sawa mbele za Mungu. Hakuna VIP kwa Mungu kwenye level hii ya waliookoka, hakuna VIPs. Wote mna haki sawa. Lakini kitu pekee ambacho tumepewa sawa ni wokovu, kwa sababu gharama iliyolipwa kwenye wokovu ni ya kufanana. Yaani imelipwa gharama sawa. There is a common price that has been paid by Jesus for us all to be saved. So there is no any difference between me and somebody elsewhere. Yaani tukizungumzia swala la wokovu, mimi Dennis ambaye nimeokoka nikiwa Morogoro, nina haki sawa na mlokole yoyote aliyeko sehemu nyingine yoyote, tuna haki sawa. Tofauti yangu mimi na yule haipo kwenye wokovu, kwa sababu gharama iliyolipwa kwa ajili ya wokovu ni sawa. Yesu alikufa kwa ajili yetu sote, lakini utofauti wetu utaanza kuonekana pale tunapoanza kukua kuelekea kwenye viwango vikubwa vya utukufu na aina majukumu tuliopewa. Kwa mfano, kuna taji 12 ambazo watu wanapewa. Na siku ya mwisho usitegemee kwamba mtapewa taji sawa. Yaani wewe uliookoka ukatulia tu ukaacha dhambi ukaenda mbinguni, upewe taji sawa na mtu ambaye alisulubiwa kwa ajili ya Injili, hamtafanana. Kuna taji ambazo zitagawiwa. Wote mko mbinguni sawa, lakini hamtakuwa na taji sawa, ingawa wote mko mbinguni. So tafsiri yangu ni nini? Kwa mtu yoyote ambaye anakataa kuwa mediocre, mtu wa kawaida kule Zion, mtu ambaye anakataa kuwa wa kawaida Zion, mtu ambaye anataka kuwa na taji Zion, mtu ambaye anataka kuwa na kitu cha kuonyesha, substance to show kwamba I was fighting for this gospel, or I was ready even to die for this gospel, nilikuwa tayari nitoe maisha yangu kwa ajili ya Injili, huyo hawezi kufanana na wewe. So ili usiwe sawa na mwingine kwenye ufalme wa Mungu, angalia ni nini unafanya kwenye ufalme. Tayari umeshaokolewa. Nani aliyekuambia ubaki tu kwenye level ya kuokoka? Toka hapo njoo kwenye level ya uwana. Level ya uwana ni watu wajibikaji, wanawajibika kwenye ufalme. Kuna watu wako hapa wana mahela kwenye akaunti, ukimwambia anahitaji hela kwa ajili ya kazi ya Mungu, yeye anaanza kuona uchungu kukupa hizo hela, lakini anasema ameokoka. Na wakati huo unapambana upate hela ya kumtumikia Mungu, anaenda kwenye akaunti, anachokifanya ni nini? Anaziangalia hela zake. Ipo siku hizo hela unazozibania hauzitoi kwa ajili ya kazi ya Mungu, utazitoa hospitalini ukiwa unatibia figo. Ndio umeokoka, mbinguni unaenda, lakini si ulikuwa na pesa, haukuzitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, utatibia figo. So watu waliookoka wanatakiwa wawe tayari kuipigania Injili kwa gharama zao. Kama huwezi kuhubiri, kuna watu wanaohubiri, wawezeshe hawa watu wanaohubiri, kwa sababu hii Injili haiwezi kwenda kama hamna mtu anaowapeleka, wanatupeleka. Ili sisi tukahubirie Injili, tunahitaji watu wa kutusupport. Prophet, unahitaji mic hii hapa, unahitaji speaker hii hapa, unahitaji nini? Gari ya vyombo hii hapa, unahitaji nini? Hiki hapa, gharama za kulipia vitu kwenye redio hizi hapa. Kama watu wa dunia wanalipia vitu vyao viweze kwenda, kwa nini sisi watoto wa Mungu huku tuliokoka tusitoke kwenye level ya utoto, tuje kwenye level ya wana? Mwana anafanya majukumu ya baba yake. Mtoto anakula tu mezani pale, hana anachojua, lakini mwana anasimamia majukumu ya baba yake. So tuko hapa duniani sawa, na watoto wa Mungu sawa, tumeshapokea maagizo ya kimungu ya kutumikia. Basi sasa twendeni kwenye majukumu tutumike. Unaweza kuhubiri, hubiri injili ya kweli. Hauwezi kuhubiri, wapo wanaohubiri, wawezeshe. Umeona mtu mtaani anahubiri injili, amekaukiwa pale, mic imesha betri na kroma, mpe. Kuna mtu anahubiri injili amekwama kitu fulani, mwezeshe. Usi Mkristo wa kawaida. Kataa kuwa Mkristo wa kawaida. Yakobo 1:12 anatuambia kitu pale. Anasema hivi, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. So kuna taji ya uzima. Wote mtaingia mbinguni sawa, ila kuna mwenzako anapewa taji ya uzima. Wote mmeingia form 1, form 2, form 3, form 4. Huyu amepewa cheti cha mwanafunzi bora kwenye shule hiyo ya wewe ambaye na umesoma, huyu anapewa cheti. So kuna taji mbinguni zinatolewa. Pambania taji yako. Basi siku moja lisomwe jina lako kwamba wewe Robert hukuweza kuhubiri injili, lakini Dennis alipokuwa anahubiri injili ulimnunulia microphone. Fulani alipokuwa anahubiri injili ulimnunulia tenti.
Fulani alipokuwa anahubiri Injili ulimnunulia viti vya kanisani. Nini unachokifanya kwenye ufalme? Kwa watoto yatima hauendi, kwa wajane hauendi, kanisani nako sehemu ambako wanasikia unaona kuna mahitaji hufanyi. Wewe ni Mkristo aina gani ambaye hujali kuhusu ufalme wa kwenu? Ni mjinga pekee anaweza kuona nyumbani kwao panavuja na ana hela kwenye akaunti akaiangalia. Ni mjinga pekee. Wewe unaona kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu anahubiri injili ya kweli, na nimeona tangazo lake mara nyingi, anahitaji tumjengee hema, anahitaji tumchangie ujenzi, anahitaji microphone, na ukamwangalia na ukapita. Wewe sio Mkristo wa aina yetu. Mkristo wa aina yetu ndio anayejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Leo hii Diamond anaweza kumuona mtu na kipaji akamchukua akaweka fedha akiamini kupitia kipaji cha huyu nitavuna. Wewe unamwona mtumishi wa Mungu huyu hapa anahubiri injili, pengine hata ni rafiki yako, pengine hata ni hapa kanisani kwenu, pengine ni kanisani kwako unakosali wewe. Mtumishi anatangaza, jamani, tunahitaji fedha kwa ajili ya kwenda redioni, na una hela kwenye account lakini hautoi kwa sababu unaogopa itaisha. Haina shida, wewe ibanie hiyo hela, utaenda nayo Muhimbili, itakutibia figo. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu akikupa fedha ni kwa ajili ya mission ya ufalme. Utakula sawa, lakini mission kwenye ufalme. Una support nini kwenye ufalme wa Mungu? Mara nyingi tumekuwa tunakuja kwenu huku, mara nyingi watu wa Mungu tunahubiri injili sawa hii. Mungu hajatupa hela, akatupa upako na mafuta haya tulionayo na neno lake. Lakini hatuna, tupeni hela basi tujenge madhabahu. Nyewe mnatuangalia tu. Tupeni tununue vyombo vya mtaani, mnatuangalia tu. Mpaka tutunge mbinu za kuwaibia kweli. Tuanze kuwaambia jamani, Bwana amesema nami atakayetoa milioni 10 kuna baraka kubwa kubwa. Mpaka watu wafikie kuwadanganya. We hauoni kwamba ni haki yangu mimi kujenga ufalme? Mtu hajaomba pesa ya kupeleka nyumbani kwao, ameomba pesa kwa ajili ya kujenga ufalme. Si umpe. Mara ngapi mmepishana na watu wanaohubiri mtaani? Uliwapa hela? Kama hujawapa hela, na wewe ni mtoto mdogo bado, hujui nini unachokifanya kwenye Ukristo. Unaweza kumwona mtu wa kwenu, ndugu yako, yuko sehemu anapambana na una uwezo wa kumsaidia ukampita. Maana kama umempita ndugu yako wewe, mlokole mwenzio ambaye anahubiri injili kwenye jua kali, unashindwa kuchukua hata 5,000 na kumtia moyo, mtumishi barikiwa, hubiri injili, na unapita kwa sababu kwenye gari lako, haina shida. Ipo siku tu hiyo gari utashindwa kuipanda ukiuguza moyo, utashindwa kuiendesha ukiwa miguu imekufa ganzi, haina maana tena. So why should you not put value in the kingdom of God? Weka thamani kwenye ufalme wa Mungu kujenga. Biblia inasema msiweke hazina zenu duniani, wekeni hazina zenu mbinguni. Mbinguni wataki 10,000 yako. Kule mbinguni 10,000 haina maana. Hapa duniani kwenye ufalme, kwenye kazi yake ndio 10,000 yako ina maana. So mara zote ukiona kuna tangazo, mtumishi wa Mungu yoyote ambaye unamsikia mtandaoni, unamsikia kanisani, maadamu unamsikia na anamfunua Mungu, usipoweka fedha kwenye hiyo injili yake, usipoweka thamani kwenye injili yake, niamini mimi, utaisikia hiyo injili itakunogea, haitakubadilisha. Na ndio maana umesikia mafundisho mazuri kwa miaka mingi, lakini angalia uzinzi unavyokusumbua, angalia masturbation inavyokutesa, unajichua na hapo ulipo sasa hivi. Sikiza hapo, kimaliza unakujichua tena. Kwa nini? Kwa sababu hujaweka thamani kwenye injili. Mtumishi anakuja hivi anakuhubiria na kuhubiria mpaka unaona mafundisho yamefikia huko hewani. Kuna gharama zimetumika, kama sio za kwako, kuna mtu mwingine amefanya. Why should you not even be pushed? Kwani usisukumwe kwamba huyu mtumishi wa Mungu anafunua Mungu kwangu. Hapa simzungumzii Dennis peke yake. Kuna watumishi wa Mungu wengi wanahubiri injili ya kweli huko mtandaoni, na umekuwa mlaji wa hizo injili. Umesha kuweka thamani, umesha kuweka sadaka zako hapo. Kama hujaweka sadaka yako, usidanganyike kama injili itakusaidia, haikusaidii. Wakorinto wa kwanza 6:1 anasema, nawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Manake neema hii haiuzwi. Haya maneno nayokupa ya Mungu hayauzwi, ni bure, lakini umekatazwa wewe kuyapokea bure. So unasikia kama hivi, unasema wow, nimebarikiwa. Lakini kuna namba za sadaka hapo chini. Nachukua fedha yangu naweka sadaka. Hiyo fedha haiendi kununua shati la mke wake na mtumishi, inaenda kwenye madhabahu. So inavyoenda kwenye madhabahu ndivyo na Mungu anavyoyafanya dhahiri yale uliyoyasikia. Ndio maana mnasikia mahubiri toka mwaka jana mpaka leo huko vile vile. Dhambi ya uongo haijakuacha, uzinzi haujakuacha, uasherati haujakuacha, wizi haujakuacha, tamaa haijakuacha. Kwa nini? Hilo neno umelisikia limekufurahisha, lakini halijaleta maana yoyote ndani yako. So tafakari haya na uyafanyie kazi. So eneo pekee ambalo tuko tofauti ni kwenye eneo la wokovu tu. Baada ya hapo tunataka tulipe gharama. Hizi gharama tunazozilipa ndizo zinazotofautisha kati ya mimi na mtu mwingine. Kama hatuwezi kulipa gharama za kutofautisha, tutakuwa Wakristo wa kawaida na pengine hata mbinguni tusiingie, kwa sababu kama Mungu amekupa fedha na haitumii kwenye kazi yake, unategemea nini? Maana yake ni kwamba amekupa fedha alafu haitumii kwenye kazi yake. Hiyo fedha unatumia wapi?
Unajinunulia magari, majumba, masuti, afu nini kingine, hamna kingine. So Mungu huku injili inakwama kufika maeneo fulani kwa sababu pesa zitoki mbinguni. Mungu anategemea pesa zitoke kwako wewe. Biblia inasema wataendaje usipopelekwa? Wewe ndio mwenye fedha sasa umekaa nazo. Hutaki kuzitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unategemea injili itafikaje? Haiwezi kufika. So leo hii unaniona mimi hapa Dennis, unaniona mimi Dennis hapa kwenye Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Twitter na nyinyi mlioko hapa. Pengine ningetakiwa nionekane kwenye TV, nisikie kwenye maredio, hii injili ya kweli wafikie watu. Lakini sasa wewe una hela umeikalia, mara ngapi injili hii inayohubiri imekuhudumia? Mara ngapi imekuhudumia? Wapi na lini ulisema hivi, huyu mtumishi anajitahidi sana, anasema kweli ya Mungu, sio tapeli kama wengine, sio mwizi kama wengine, analifundisha neno la Mungu, ananifunua Mungu kwangu, acha niweke thamani kwenye hii injili. Kama alikuwa na post mara mbili kwa wiki kwa sababu ya labda ya bando, sasa nawezesha apost hata mara 5 kwa wiki. Unadhani utakuwa sawa na yule ambaye anaangalia hasupport? Hawezi kuwa sawa. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotutaka kwa kusema tusiweke hazina zetu hapa duniani ambako vitu huharibika. Tuweke hazina zetu wapi? Mbinguni, ambako huko vitu haviharibiki. Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, kuna kitu anazungumza pale ambacho mimi nakipenda sana. Anasema kwangu mimi injili hii sijaifanya kama kitu cha kupenda kufanya. No. Ngoja nikusomee. Paulo anazungumza anasema, anasema kuanzia 16 anasema maana ijapokuwa naihubiri injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri injili. Imagine Paulo anasema hivi. Paulo anasema hivi, pengine ningetamani hata kuacha kuhubiri injili. Pengine ningekuwa busy na kazi zangu. Pengine ningekuwa busy niajiriwe. Kwa mfano mimi leo naongea na wewe hapa. Mimi hapa ni engineer. Can you imagine? Ni IT mzuri, nimehitimu Sokoine University. Ningeweza kutafuta kazi mahali nikafanya, nikatengeneza ma softwares. Lakini niko hapa nimeshika microphone na kuletea neno la Mungu. Kuna wakati labda nikipitia changamoto fulani kwenye huduma huko za kiuchumi, kwa sababu sisi kumwendea Mungu, Mungu naomba nipe fedha wakati una hela wewe. Naendaje kwa Mungu nimwambie Mungu nipe fedha wakati hela unayo wewe? So mimi ninachokifanya, Baba naomba nipe mafunuo, Baba naomba useme na mimi. Nipe chakula cha kuwapa watu wako. Alafu wewe uguswe na neno la Mungu, useme wow, kwa neno hili acha ni support ilifikie watu wengi. So natamani wakati mwingine labda niende nikaajiriwe, nipige makodi yangu kama IT. Lakini nikikumbuka nimepewa jukumu la kuhubiri injili na hesabu vingine vyote havina maana. So Paulo anasema hivi, maana ijapokuwa nahubiri injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu mimi nisipohubiri injili. Ndio kama kina sisi. Unajiuliza, nikiacha kuhubiri hii injili maisha yangu yakifupishwa je? Leo hii naacha kuhubiri injili kwa sababu ya changamoto. Mungu akaniambia hivi, kinachokufanya unaishi duniani ni kwa sababu ya hii injili. Maana umekataa kuhubiri injili kwa sababu ya changamoto, nachukua maisha yako. Kwa hiyo nakufa kwa sababu ya kukataa kuhubiri injili. Lakini kuna kitu hapa kinazungumza 17, anasema maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Yaani nimeaminiwa uwakili. Maana yake mimi natakiwa nizungumzie mbingu hapa duniani, niwatengenezee watu mazingira ya kurithi ufalme wa Mungu wakiwa hapa duniani, niwaambie habari za mbinguni ambazo mimi nimefunuliwa ili wajiandae kwenda kule. So kama wewe unatakiwa kusupport, hausupport, itafikaje? Hamna namna inaweza kafika. So watu wa Mungu, naomba niwaambie, tusiwe walokole wasio na maana mbele za Mungu. Tuwe walokole wenye uwezo wa kuweka thamani kwenye hii injili ya Mungu ambayo ametupatia. Tuna majukumu makubwa ya kufanya, lakini hatuwezi kuyafanya bila wewe kusimama pamoja na sisi. We have a lot of things to teach and we have a lot of things to do on earth here, but we cannot do that if money is not involved. Na ndio maana tunawaombea ninyi mwekeze, mwe na maakili ya biashara, mwe na maakili. Sio tuwaombee mpate hela, hamna mambo ya kufanya mtapate hela. Tuwaombee mpate akili za kutafuta hela, kwa maana ya biashara, mashambani, mavitu mnayoyafanya yawape hela. Kusudi ni nini? Hii injili ya Kristo iweze kuwafikia wengi zaidi. Kuna sehemu injili haijafika bado. Na sasa hivi mtu akiwa tu mtumishi anakimbilia mjini. Kwa nini? Mjini kidogo kuna nafuu, sadaka na nini na nini zinanona. Lakini akienda kijijini kule anapewa mahindi ya kuchoma. So imagine mtumishi anahubiri injili akimaliza anapewa mahindi ya kuchoma. Sasa ina maana gani kwake? Haina maana. Lakini mkituwezesha sisi tunatuma watu vijijini. Na ndio maana wenzetu wenye dini zingine wanachanga mahela afu wanawatuma watu maporini huko, wanawezesha. So injili inafika mpaka kule maporini. Sisi angalia tulivyo. Unaweza ukawa unatamani kufanya hivyo lakini una hela. Mungu mbinguni hatoi hela, hela ziko hapa duniani. Anataka kukupa hela. Ndio kwanza hana muda na hiyo injili. Anasikiliza tu afu anatulia. Haina maana, haina maana yoyote. So tuishie hapo kwa leo, lakini ujue kabisa kwamba unatakiwa mtafute Mungu.